Jina langu naitwa Joram Ismail Hongoli, ni mbunge wa jimbo la Lupembe. Kwanza nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, kazi kubwa ambazo amezifanya katika nchi nzima. Unaona kuna miradi mikubwa ambayo haijaitokea tangu Tanzania iweze kuanza au ipate uhuru, imeweza kutekelezwa. Lakini pia kwenye upande wa jimbo langu, jimbo la Lupembe, na kazi kubwa ambayo ameifanya, kuna miradi mikubwa ambayo ameifanya. Moja ya mradi ambao ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jimbo langu, jimbo langu lilikuwa halina hospitali ya halmashauri ya wilaya. Wananchi, kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano wanaotoka tarafa ya Lupembe walikuwa wanatembea wengine kilomita zaidi ya 100 kwa ajili ya kupata huduma ya hospitali ya wilaya. Lakini tulikuwa katika jimbo lizima tulikuwa hatuna hata kituo kimoja cha afya ambacho kinatoa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo unaweza kuona kina mama walikuwa wanasafiri umbali wa kilomita zote hizo kwa ajili ya kupata huduma ya kupata upasuaji. Na kina mama wengi walikuwa wanafariki kwa sababu ya kufia njiani, barabara, ubovu wa barabara na muda wanaotumia, basi ilikuwa inatokea hivyo. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutupa hospitali ya wilaya ambayo imejengwa katika kata ya Matembwe, kijiji cha Matembwe, na hiyo itasaidia sana kupunguza vifo vya kina mama, lakini pia na watu wengine walikuwa wanafariki kutokana na magonjwa mbalimbali. Lakini sisi kama jimbo, mimi mbunge kushirikiana na halmashauri yangu ya wilaya Njombe na wananchi wa halmashauri, tumeweza kujenga kituo kimoja cha afya, kituo cha afya cha Lupembe ambacho kilikuwa kina huduma ya upasuaji. Tumejenga theater, lakini pia tukajenga jengo la mama na mtoto, na hivi ninavyosema huduma ya upasuaji inaendelea. Kwa hiyo toka mwaka 2017 tulifungua rasmi huduma ya upasuaji ambayo mpaka sasa inaendelea vizuri sana. Lakini karibuni hapa tumeweza kupata milioni 200 kwa ajili ya kupanua kituo cha Kichiwa, nacho tunataka kianze kutoa huduma ya upasuaji. Hiyo ni kwenye upande wa afya. Lakini pia tumeweza kujenga kupitia mapato ya ndani na nguvu za wananchi na kupitia mfuko wa jimbo tumeweza kujenga vituo vingine zahanati, vituo vya zahanati mbalimbali. Karibia kila kata sasa hivi ina tayari na zahanati ambayo inatoa huduma, na sio muda mrefu vingine vitaanza kutoa huduma mbalimbali kwa maana ya huduma ya afya. Sambamba na hiyo, kwenye miradi ya elimu tumeweza kwanza, katika muda huu tumeweza kujenga shule ya sekondari mpya, shule ya sekondari ya Mfiriga, na tunashukuru sana serikali imetusaidia kupata fedha za ujenzi wa nyumba 6 za walimu, lakini pia imetusaidia kuweza kujenga madarasa mawili, lakini pia na maabara 2 katika shule hiyo moja. Kwa hiyo tupata zaidi ya milioni 300 hivi kwa ajili ya kukamilisha shule. Lakini pia tumeweza kujenga shule za misingi 2. Tumejenga shule za misingi 2 katika kata ya Ikondo ambayo ilikuwa na shule moja tu. Shule moja imeshakamilika kabisa na sehemu kubwa ya fedha zilikuwa ni za serikali na imeshasajiliwa na sasa hivi watoto wanasoma pale kwenye ile shule. Lakini kuna shule nyingine pia tumejenga ambayo tumeshirikiana na wananchi, nguvu za wananchi na pia kupitia mfuko wa jimbo, nayo imeshakamilika. Bado tunaendelea kuongeza madarasa ili iweze kukamilika kabisa na wanafunzi waweze kusoma kwenye shule hiyo. Hiyo ni kwenye upande wa elimu. Lakini pia tulikuwa na maboma mbalimbali, zaidi ya maboma nafikiri nafika kama 50 hivi tumeweza kuyakamilisha kupitia pesa za mfuko wa EP4R. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na tunashukuru sana rais kwa kutupatia hizo fedha. Lakini pia kwenye miradi ya barabara kulikuwa kuna maeneo yalikuwa hayapitiki wala hawezi kufika kirahisi. Tumeweza kufungua barabara moja ya Ikondo Lima Ninga. Hii barabara ilikuwa haipitiki kabisa, lakini tumeifungua na tumejenga na daraja kubwa. Kwa hiyo tumetumia zaidi ya milioni 800 kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii barabara. Kwa hiyo imejengwa, lakini pia imetengenezwa hiyo barabara. Lakini tumeifungua barabara ya Mfiriga Idete, sehemu ambako kulikuwa kufikika kabisa. Ni walikuwa watu wanatembea umbali wa kilomita 146 kuweza kufikia kwenye maeneo ambako wanaweza kupata huduma. Na ni barabara ambayo ilikuwa huwezi hata kupitia kwa pikipiki, ilikuwa unapita kwa miguu tu. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembea siku mbili. Lakini leo kumbe watu wanaweza kutembea kwa bodaboda, wanaweza kutembea kwa gari kaingia, hata wakati mwingine hata kiangazi hata taxi inaweza kaingia. Mradi ule wa Lupembe ambao utasambazwa katika kijiji cha Lupembe unaogharimu shilingi milioni 872. Mkandarasi yupo site na anaendelea kufanya kazi, anaendelea kukamilisha. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao tumeupata wa shilingi milioni 996, milioni 4 kasoro kufikia bilioni 1, nao unaendelea kukamilika sasa hivi. Tayari wameshajenga intake, sasa hivi wanaendelea kujenga tenki, lakini pia kujenga line kwa ajili ya kusambaza. Lakini tuna mradi ambao nao umefikia 95%, mradi wa Kidegembe ambao umegharimu shilingi bilioni 1.3, umeshakamilika, bado kidogo tu, lakini sehemu kubwa wananchi tayari wameshaanza kuutumia. Tuna mradi mwingine ambao tunategemea kuanza sio muda mrefu, mradi wa Nyombo na Ninga, na utaanza sio muda mrefu, ambao nao utagharimu karibia, miradi yote miwili inagharimu karibia bilioni 1. Lakini tuna miradi mingine midogo midogo. Kuna mradi wa Iwafi, na huo ni fedha za serikali, umeshakamilika na wananchi wanapata maji. Kuna visima, kuna kisima kimoja cha Kalikerere ambacho pia kimeweza kusambazwa kwenye maeneo ya shule na zahanati. Yote ni hela ya serikali wametuletea sisi wananchi wa jimbo la Lupembe. Lakini kuna mradi mwingine ambao umepanuliwa kupitia RUWASA, mradi wa Welela unasambaza kwenye vijiji vya Welela na maeneo mengine ya Mtwango. Kwa hiyo kazi kubwa inaendelea kufanyika. Hiyo ni kwenye upande wa miradi ya maji. Lakini kwenye upande pia wa umeme kwa maana ya REA, sisi kwetu tulipata miradi miwili. Tulipata mradi wa Makambako Songea na tukapata pia mradi wa REA. Kwenye mradi wa Makambako Songea na miradi hii miwili ya REA, mpaka sasa tumeshakamilisha zaidi ya vijiji 31 ambavyo vimepata umeme, lakini bado tu vijiji 8 ambavyo hivyo sio muda mrefu wa kandarasi na wataingia site. Katika jimbo zima vimebakia vijiji 8 tu. Naamini kwamba sio muda mrefu, pengine mwishoni mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimeisha kadri tulivyokubaliana na serikali. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa jimbo hili la Lupembe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu fedha zote hizi aliyeidhinisha zikaweza kufika ni Mheshimiwa Rais. Kwa kilichobakiwa sasa hivi sehemu kubwa sana ambacho ni kilio kero kubwa ya wananchi ni kwenye mradi wa hasa barabara ya Kibena Lupembe Madeke ambayo hiyo iliandikwa kwenye ilani, lakini pia na muda mrefu sana wananchi wanaisubiri iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo barabara ina kilomita 125. Barabara hii ikijengwa kwa kiwango cha lami itafungua fursa kubwa sana za uchumi katika eneo hili la Lupembe, lakini pia itawezesha wananchi kuweza kusafirisha mazao yao kirahisi zaidi, lakini pia itasababisha fursa za kiuchumi ziweze kufunguliwa katika maeneo haya. Jimbo hili la Lupembe shughuli kubwa za uchumi ni kilimo. Ni kilimo, lakini pia na usafirishaji wa mazao kama ya misitu kama mbao na nguzo. Kwa hiyo maeneo haya ni eneo ambalo linasafisha mizigo mizito sana. Kwa hiyo mizigo hii inahitaji barabara imara, inahitaji barabara ya lami ili uweze kuuza, kwa sababu ikifika wakati wa kifuku hizi biashara huwa zinasimama kwa sababu barabara tena haziwezi kupitika kirahisi. Kwa hiyo naendelea kumuomba Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla angalau watusaidie tuweze kupata lami katika eneo hili. Hii barabara kuu hii inaenda inatoka Njombe inaunganisha na mkoa wa Morogoro, inaitwa barabara ya Kibena Lupembe Madeke Morogoro. Barabara hii ikijengwa kwa kiwango cha lami, naamini kabisa uchumi wa Lupembe utakuwa sana, lakini pia uchumi wa mkoa wa Njombe nao utakuwa, kwa sababu chai itaweza kusafiri katika muda wa wakati, lakini pia mazao kama haya misitu niliyosema, mbao, nguzo na mazao mengine yataweza kusafiri kirahisi zaidi. Lakini pia tunazalisha matunda ya nanasi, matunda mengine machungwa ambayo yapo katika eneo lile la Madeke yataweza kusafiri na kufikia soko kirahisi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu analijua hili, atatusaidia sisi wananchi wa Lupembe tuweze kupata hiyo lami. Pamoja na tunamshukuru miradi mingi imefanyika, lakini na hili pia tunamuomba ili hizo fursa za kiuchumi, lakini pia mkoa wa Njombe uweze kufunguka kupitia hii barabara ya Kibena Lupembe Madeke itakapokuwa imejengwa kwa kiwango cha lami.
Kwa upande wa miundombinu, huu mgawanyo wa TANROADS na TARURA kwamba TARURA wanapata asilimia 30, alafu TANROADS wanapata asilimia 70, hauathiri kwa maana ujenzi wa zile barabara ambazo ni feeder roads zile upande wa Lupembe?
Ni kweli mimi kwenye eneo langu nina barabara zenye urefu wa kilomita 598 na barabara ambayo ipo chini ya TANROADS ni hii inayosema ina kilomita 126 na tuna kipande kidogo Kingine cha Ilunda Igongoro chenye kilomita kama 15 hivi. Kwa hiyo unaweza kuangalia unaona kwamba barabara nyingi sasa zipo kwenye TARURA na hivi mahitaji ya barabara. Utakuta kwamba kila mwaka tumekuwa tukifanya ukarabati, TARURA wanafanya ukarabati wa hizi barabara, lakini fedha zinazoletwa hazitoshi kwa sababu barabara ni nyingi, mtandao wa barabara ni kubwa sana. Na kwenye eneo langu kama nilivyosema, tunalima mazao kama haya ya chai ambayo muda mwingi sana chai inazalishwa kwa wingi wakati wa kifuku, wakati ambapo mvua inanyesha sana. Barabara maji huwa zinatembea sana. Magari yanayopita kwenye barabara hizi ni mengi na mazito na kwa sababu ya kusomba bidhaa ambazo wakati. Kwa hiyo maanake ili eneo linahitaji fedha za kutosha, fedha za kutosha ili barabara zote ziweze kupitika na hatimaye mazao yaweze kutoka kwenye haya maeneo ya uzalishaji yaweze kufikia soko. Naamini kwamba serikali pengine ikawaongezea, na tumependekeza mara nyingi kwamba serikali iongeze badala ya asilimia 30 angalau fedha ziweze kuongezeka katika ule mgao, na hatimaye, kwa sababu barabara zao ni za kiwango kikubwa na za lami. Lakini pia na hawa nao TARURA kwa wakulima ambao wanalima kwenye maeneo ya vijijini ambako huko magari makubwa hayawezi kufika hasa wakati wa kifuku. Kwa kweli kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniweka hai mpaka leo hii ninavyomaliza wa jimbo hili la Lupembe kwa imani yangu yao kubwa. Tumeshirikiana vizuri sana kwa kweli. Wananchi nilipohamasisha maendeleo walijitokeza na walifanya, na ndio maana humhamasishi mtu kwenda kufanya kazi, kishamuelekeza kwamba na jambo hili ambalo faida yake ni 1 2 3, wapo tayari wanajitolea. Na naomba katika kipindi kijacho waniamini. Mimi nimeingia kwa mara ya kwanza, naamini kwamba nikiingia mara ya tatu ambayo tutakao tuendelee kushirikiana katika awamu hii, awamu ya sita itakayokuja, ya awamu ya tano ndani ya awamu ya pili ambayo itakayoendelea kuja.